5, 6. Kwa majina inaitwa Profesa Zero Nasoro kwa Yehu Kenpo. Nilianza kutrain Yehu mwaka 2002 hapa Mombasa, holi hapa Makande kwenye tuko hapa leo. Hapa ndo nilifunzwa hadi nikahitimu kukuwa mwalimu mwaka 2006 nikiwa na shahada ya kwanza, first degree black belt. Na niliendelea na mchezo hivyo nikiwa na train na nikafungua shule yangu kabla nifikia black belt huko Likoni, shule yangu ya kwanza ama club, nikaanza kutrainisha wachezaji hivyo, huku mimi mwenyewe nikaendelea kuongeza ujuzi wangu.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, switch. The same movement. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So safari yangu iliendelea hivyo, ilipofika muda nilipomaliza miaka miwili kwa ile ligi ya kwanza ikaongeza graduate tena, kaingiza shahada ya pili, na nikasonga nikasonga mpaka ilipofika 2015 nikawa nimefikisha 50 degree black belt. After safika 50 degree black belt, master's degree, ndio nikaanza nikawa na nia ya kuform federation, na hapo ndipo mwalimu wangu anipatia authority kwamba sasa mahali nimefikia nina uwezo wa kuweza kuform federation, na nikaform federation ambayo kwa leo hii ndio ambayo tunaendelea nayo, inaitwa Yehu Kenpo Jiu-Jitsu Federation, nikiwa mimi mwenyekiti na bado founder wa hii federation. So, federation ya Yehu Kenpo nimeenda nayo hivyo kuanzia mwaka 2012 kwa imedumisha kitu hiyo Yehu, na ikaendelea hiyo miaka mpaka kufikia saa hii nimeweza kuendelea nayo mpaka saa hii. Sasa imekuwa na mabawa ama matawi tofauti tofauti hapa Mombasa na nje ya Mombasa County. Kwa tuko na Kilifi, tuko na clubs huko, tuko na Nairobi, tuko sehemu za Thika na tuko Lamu. Huko kuna walimu ambao wako kule na wanasaidiana na mimi kwa kutrainisha mchezo. Hapa Mombasa niko na clubs ya hapa Likoni, niko Evolved Gym pale Lebanon, niko hapa Makande ambayo inajulikana sasa kama Mazagazaga Hall, niko Chuda Marycliff pale, niko Majengo, niko Mikindani, Changamwe, Chani, Miritini, alafu na Mazeras kule. Nikienda sehemu za huku kuelekea Mtwapa niko pale Kanamai, kuna hall pale tunaendeleza mchezo. Sasa hivyo ndo tunaendelea harakati na mchezo wetu vinyuko. Na nimekubali ama nashukuru pia jinsi vile mchezo ulivyopokelewa kwa jamii. Vijana wanajitolea na wana train kwa bidii, hata kama wanakuwa na changamoto, lakini ile morale ya kuonyesha mchezo wachezaji wanaonyesha na wanatia moyo mpaka mimi naweza kubaki na ile morale ya kuwa train. Yehu Kenpo Federation, nilitumia neno Yehu hii ishara ya kuonyesha ni kwamba Yehu mwanzilishi wa mchezo wa Yehu Federation ni kwamba inaonyesha kwamba ni mjamii wa Kimijikenda au Mgiriama. Hiyo Yehu ni neno sawa na kusema chetu, ama wazungu wasema for us. Unaona? So kusema Yesu kwa eti ni ya wakabila, ni inachezwa na watu, mtu yoyote yule ana train hiyo Yehu. Lakini nimetumia hiyo nembo ya Yehu kuonyesha kwamba mwanzilishi wa mchezo kwamba alikuwa anatoka jamii ya Mijikenda. Society Imepokea mchezo vizuri, japo kuna wazazi au mtu yoyote tuseme yule, kuna wale ambao wanaelewa kuhusu mchezo wa martial arts unamsaidia vipi, na kunao wengine hawaelewi. Ukimuelezea kuhusu mtoto wake atrainishwe mchezo, yeye anaelewa tu akishatrainishwa vile anaona tu kwenda kupiga watu mbali, hajui yule mtoto tunamweka kwa mazingira mazuri ambayo inamsaidia baadaye, kwa sababu once ashatrainiwa mchezo unakuja msaidia baadaye kwa vipi? Yani zoka pengine anasoma saa kwa shule, anasoma kutoka shule anakuja kwa training. So kana training hata ifike kama class 8 ama tuseme kama form 4, huko na train huko anapata ma certificate, na kama tournament anashinda zile awards anapata. After hapo amaliza masomo awe kwa harakati yake anatafuta zile hustle za kutafutia risk. Sasa awe anang'ang'ana kutafuta huko huko aone mambo yaingiana na yeye, sasa ako na ujuzi wa Kenpo, unapata zaingia hata kwa shule ama kwa gyms ama social halls, na akaomba ajira na kuona watu wa gym ama watu wa shule akamkubali kulingana na ujuzi wake, na akaanza kufunza vijana pale na akawa anasongesha mchezo mbele, na bado yeye ikawa inamsaidia pia hali ya kukimu maisha yake.
Kwa majina ninaitwa Winnie Kabata, mzazi wa mchezaji wa Kenpo Karate ambaye jina yake ni Chantel Habibi Nelson. Amekuwa kwa huu mchezo kwa miaka 6 kufikia leo. Kufikia sasa ameweza kushinda tuzo, medali 17 na trophy kama ambayo nimeshika hivi, hii ni ya 5. Ninashukuru Mungu tangu aingie kwa huu mchezo kwa sababu imeweza kumsaidia, imekuwa na manufaa ukilinganisha na hapo awali kufikia wakati huu. Amekuwa kwanza ameweza kuongeza nidhamu in terms of the discipline. She's been a disciplined girl. Amekuwa mtoto mzuri pia kwenye masomo yake. Heshima pia ameweza kudumisha. Kwa hivyo ninaweza kuhimiza wazazi wote wenye wameona talanta ndani ya watoto wao. Kama mtoto wako ako na talanta ya michezo, utilie mkazo, encourage the child, tuweze kuwahimiza. Na kama umeona ako na wito, these kids wakicheza huku nje, kuna wale unaona akirusharusha mateke hapa na pale, tuweze kuwaingiza kwa huu mchezo ili waweze kukuzwa. It's good for the society in defensive measures, in discipline matters. Tunashukuru hata kwa their coaches wanawafunza vizuri, watoto wanaishi kwa nidhamu njema. Kwa hivyo kufikia leo ninashukuru Mungu kwa hii tuzo ameweza kuipata kama wiki 2 zimepita kule Nairobi. Kwa hivyo kama mzazi inanitia furaha na morali wa kuweza kumuendeleza, kumuencourage azidi mbele na mbele.
Unasaidia watu hata kutafuta ajira. Kwa mfano sasa hivi tuwe tumekuja hapa ama tunafanya tournament, wale spectators wanakuja pale ama mashabiki wao wanaangalia vile vile unavyoendelea. Kuna wengine wanakuja pale akiona ile mtu amecheza kihodari huyu, anamchukua anaja niongelesha, mimi nataka yule mchezaji wako, nataka nimpatie kazi, afanye kazi ya security ama awe kama personal bodyguard wangu. Sasa yule mtu akiniongelesha, mimi nitaangalia mwenendo yule kijana nijue kazi anaweza ama hawezi. Na kama anaweza, ambaye yule ako sawa kwako atakufaa, nenda ufanye naye kazi. Na hapo hapo napata kijana amepata ajira. Na wengine bado napata wanaenda hizi kwa recruitment, wanabatinga kwa forces. So before ingie pale kwa recruitment, napata mtu anaulizwa, je, wewe una ujuzi gani? Yeye anasema wewe nimesoma mpaka form 4. Ndio umesoma mpaka form 4. Kitu gani kingine unaweza sema uko nacho kama ujuzi wako wa ziada? Anasema mimi ni mwana martial arts, mimi mchezaji wa Kenpo Karate. Uko na ma certificate nini? Yeye niko nazo. Sasa kitu namna hilo napata ile kitu ni kweli. Naambiwa basi kama una hii ujuzi wacha tu kuweka mahali fulani twende nayo kwa recruitment. So kijana anaangukia kazi hapo. Wako baadhi hapa ambao washangukia hizo kazi za kuingia kwa forces, wengine wanafanya hizi mambo kama ni Kenya Police, wengine wako kwa hizi Kenya Army namna hiyo. So wako vijana hata ukiangalia bado wanakuja kwa tournament, lakini wanafanya hizo kazi za kulinda nchi yetu ama kutokea sisi usalama, na bado ni wachezaji wetu. So mimi nasema hapo pia upande wa Kenpo inatusaidia sana.
Not reverse punch. Sawa. Front punch and reverse punch. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Switch. Same technique. 1, 2, 3, 4, 5. Switch. Now front punch, reverse. 2, 3, 4, 5. Switch.
Jina naitwa Edward Mandela, mwana Kempo from 2022 Green Belt. Kempo imekuwa na manufaa kwangu. Through Kempo nimeweza kumaintain my health. Through Kempo pia nimekuwa na benefit ya kupata friends with the same goal. Through Kempo pia nimeweza kupata employment. Na train kwa club inaitwa Evolve Gym and Fight Club. Imekuwa beneficial cause at the same gym ndio nimeweza kupata kazi through Kempo. Nafundisha weight loss trainings, body conditioning, stretching and flexibility, calisthenics ambayo kucheza na pipe na basics za defense system. So through Professor Zero ndo mwalimu wangu, and through him nimekuwa na hizo benefits zote. So I appreciate Yehu Kempo.
Okay. Kwa majina naitwa Matano Muhammad. Mimi ni mchezaji wa Kempo Karate Yehu na train Mombasa, club ya Mombasa. Nimeanza kucheza hii game tangu mwaka 2021. Nilianza nikiwa chini sana. Nikatrainiwa na nilikuwa under Master Zero, Professor Zero samahani. Mpaka hapa nilipofikia kwa blue belt. Last tarehe 2 mwezi wa June tulikuwa na game ya Nairobi ya AKF. Nikapambana, ilikuwa ni game ya intermediate. Na nilipambana nikaibuka mshindi. So ni furaha kwangu kushiriki katika machezo kama haya. Wewe mzee ambao uko nyumbani, jaribu utrain. Sport ndo itakuweka wewe ukiwa active. Sport ndo itakufungulia mambo yako, inaondoa magonjwa kwa mwili. So muhimu sana kutrain. Kwanza kwa vijana. Vijana mkitrain mtaepuka na mambo mengi ya usharati. Matumizi ya drugs mtaepukana nayo, matumizi ya mugoka mtaepukana nayo. So tunawaomba nyote muwe mnaweza kutrain. Sana sana Kempo. Asanteni.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Yusuf H. Ali, mwana Kempo ambaye na train karate Kempo. Nilianza karate Kempo 2017, kuanzia white belt mpaka mahali nimefika black belt, first degree black belt sahi. Professional mimi ni daktari. Katika hii training ambayo vile kulikuwa Na changamoto ikawa hata nilivunjika hii mkono, bado sija vunja morali, nikaendelea tu, nikaendelea hivyo hivyo, nikaenda mpaka Nairobi, nikacheza game, ikawa 2019 nilikuwa champion ya Kenya upande wa Kempo Karate nikiwa brown belt. And hivi sasa hivi niko black belt first degree, natrainisha pale Evolve Gym hapa Mombasa CBD pale Lebanon under Professor Zero Nasoro, founder of and the chairman of Yehu Kempo. Nikitoa ushauri upande wa hii game, hii game ina manufaa nyingi sana kwa watu. Ukitrain unapata at least kuna ugonjwa mbalimbali unaweza at least unaweza pingana naye kama ugonjwa wa cholesterol, pressure, sukari. Sisi binadamu tunakula, tunalala, lakini mwili inataka at least zoezi kidogo. At least kwa wiki mara tatu mara nne ukifanya training, hiyo jasho ambayo unafanya pia at least hiyo itoke, at least ni ugonjwa ambayo inatoka. Ni pia ni self defense, si unatumia kwa upande wa at least ya kujionyesha kwamba unapigana na watu. Hii ni self defense upande wako pia inakusaidia ukipata tu when necessary, ikawa at least umepatikana na janga fulani ama na mahali ambayo nyumba at least mtu amekuvamia, si unapiga mtu, unamwonyesha tu, unamnyorosha, unamwonyesha kama at least una self defense, kama unamwonyesha kwa taratibu ya vile. Na pia hii game inakuonyesha, inakufundisha kitu inaitwa respect. Respect ni kitu muhimu sana, si mtoto wala mtu mzima. Unaweza fanya zoezi, lakini at least kwa kempo, at least ama any sport ambayo unafanya itakusaidia at least uheshimu mwenzako. Ukiheshimu mwenzako pia ndio at least unapata at least hiyo pia heshima kutoka kwake. So mimi at least ningeshauri watu tusije at least tukalala tu tusifanye zoezi. Zoezi ni kitu muhimu sana. Any club ama anything ya Yehu ama karate yote, mtu afanye tu zoezi ili at least apate afya kwa mwili yake na pia at least asaidike baadaye.
Na sasa inafanya wanawake kwa self defense, kama yani umechukuliwa, unaweza kujidefense kama mtu anataka kukuumiza ama anataka kufanya kitu, na ina take physical fitness.
So wenye wanapata huu ujumbe waone vile watakavyotusaidia ili mchezo upande, kwa sababu nasaidia sana jamii. Vijana tuwatoe kidogo ile mambo ya kukaa maskani, hakuna kitu anafanya na kaa pale. Wale marafiki wengine sio wale ambao wanaeleweka. Na karafiki wewe mtu wa shule ndaka na mtu ambaye hata hasomi, amekaa maskani anakula kama marungi ama anavuta ni kama ni bangi ama atumia unga. So hapo mkishika na watu kama wale, kama hutakuwa na akili mzuri, napata kijana pia anajiingiza pale. So ngema kama pale unaona sasa sisi ndo tunang'ang'ana pale kujaribu kuwanasua akosele time ya kwenda kule kijana. Tunawaita na tunawatrainisha. Cause hii ni volunteer. Mimi nafanya kujitolea, sikuajiriwa na mtu na silipwi na mtu ama mtu asema wewe kazi yako kutrainisha hapa takuwa nikulipa, hakuna. Mimi kujitolea tu. Cause unachana mtu kama survivor anapata hana nga kazi, atakulipa nini? So na aje umsaidie ili naye afya yake iwe sawa na pia uwe mjinga kidogo kimawazo na akili ya baadaye, aachane zile gamu. Halafu maisha yake unapata yanabadilika, anaishi kama vile wanadamu wengine. Changamoto zenye niko nazo kwa hizi shule zangu ama shule za Yehu Kempo ni kwamba unaweza kuwa kwa class watu wanakuja vizuri, ni wengi kabisa, lakini mwalimu tukawa tuko na changamoto ni vile vifaa za kutumia ama kutrainisha ule mtu. Kwa hiyo sema kwa mfano unaweza kutumia kitu kama hii tuseme ni punching bag, kuna zingine kama zile.
So nafikia mahali unaona unaweza utafute wafadhili angalau kama utapata then wakusaidia kukodisha hizo vitu ndio mchezo uende successful. Lakini hizo changamoto ziko mingi ambazo tunazipitia kwa hizo vifaa za kuchezea, hata mavazi pia. Wala wanafunzi wapata mtu anafaa na mavazi rasmi ya mchezo, lakini unapata kwa sababu hana, inabidi ile kung'ang'ana. Wewe mchezaji wa karate, lakini utapata yeye ana train na nguo ya Chelsea ama Adidas ambayo haambatani. Kwa hiyo nafahamu mtu hawa anaenda in uniform ndio inamtia morale yule mchezaji. So hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipitia. Pia venue ama hizo mahali kwa kutrainisha watu kwenye mijengo pia unapata kuzipata pia ni shida. Lakini hapa Mombasa bado nashukuru pia county nilijaribu kuongea nao na wakanielewa. Nimepata halls hapa Mombasa almost karibu hall kama 6 ama 7 nazitumia za county government ya Mombasa kutrainisha watu. Nimekaa nao muda mrefu na hawajanitatiza na lolote. Kama ni wafika mahali tournament nikiongea nao waturuhusu tunatumia. Lakini sasa ukienda sehemu zingine kama kule vijijini unapata sasa hizo vitu hakuna. Cause hizo halls zinapatikana sana sana hapa matown. But ungie kule nyanjani unapata halls ni shida. Unaweza pata pengine kama ni kwa shule, kesho angalia darasa lake ni kama room tu hivi ama kama ka double room. So unapata watu kama 30 hawezi kuingia pale ndani. So utafanya kwa gawakani makundi ungie nao ama waamue tu ungie nao kama kwa ground watrain pale nje. So pia halls na kanga kwetu ni changamoto za kutrainisha.